Zake. Lakini mjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mjue Mungu na utendaji wake. Wewe endelea kususia kazi ya Mungu, alafu siku nyingine tutaomba maombi magumu. Ambia, Bwana atakapokuwa anakatiza kwenye mitaa ya namna hii, fungulia mlango wa madeni, Bwana. Kwani Yesu amesema kwa ajili yenu atakemea yeye alaye, si ndio? Ili mzabibu usipukutishe matunda kabla ya wakati wake, tukiwa tumeamua kumtolea yeye, si ndio? Sasa kwenye chombo cha sadaka buku, kwenye harusi laki. Haya, twende tu, tutafika. Na unaiweza kabisa kuitafuta. Mshirika mwenzako akiugua buku, amefiwa 500. 500 jamani, hivi kweli rafiki yangu nikija nikakupa 500 hapa, nikamwambia rafiki yangu nimekukumbuka. Jero hii hapa. Mzee Beni unafanyaje hapa? Hivi kweli nilikuwa sasa nilikumisi yani. Buku. Mchungaji Beni mwenyewe anasema mimi sipokei. Hiyo sio sawa. Hii ni kudhalilishana unajua. Lakini kwa Mungu mtu ana raha zake kabisa. Tena ndio kabisa ametafuta na change nyingi. Inapofika siku ya ibada ni kizaazaa nyumbani, change zinatafutwa, nguo kuchanika. Patashika nguo kuchanika, lazima change ipatikane. Maana Mungu anahitaji change. Ila sisi tunahitaji nyekundu. Ehe, sasa ngoja kwanza. Siku nyingine aondoe kale mkono kake pale. Halafu ukitia hivi mfuko wako, kulikuwa na jamaa mmoja kule kwetu alikuwa ameanzisha dini yake. Ile dini ilikuwa ni mbaya sana. Akasema sasa washirika wote mtakuwa mnatoa sadaka kwenye mifuko ya kanzu yangu. Sasa wanaokuja na 500, ile kanzu ule mfuko kule chini ametoboa. Weka 500 inadondoka chini, anasema hiyo Bwana ameikataa. Weka elfu nini shilingi 100, hiyo Bwana ameikataa. Ila kwa kuwa imedondoka madhabahuni usiokote. Tutaliwa nyinyi, nyinyi acheni. Kwa hiyo ukiweka shilingi mia, shilingi nani noti zinabakia kule ndani. Hapo zikawa zinabaki kule. Jamani kusanya kusanya. Hapo baadaye akasema mimi unajua wito umeisha. Nimeamua kwenda kufungua biashara. Ni mfanya biashara mzuri sana Makambako hapa. Ajikusanyia zako. Usipotoa kwa Mungu kuna mahali utatoa. Kuna mahali utatoa. Kama sio hospitali, mimi nina mashaka. Mimi nina mashaka. Sisi tutashangaa tu trip za wewe kwenda kule. Na Mungu tuliye naye ni yule yule. Trip zinakuwa nyingi sana. Ule ndio ule mfuko uliotoboka. Kwani mfuko uliotoboka ni upi? Anasema unakusanya vingi ukivileta nyumbani, mimi Bwana, wala usidhanie ni shetani. Ni mimi Bwana ninavipeperusha na upepo. Ha? Hivi Mungu anaweza kupeperusha na upepo nipate tabu? Ndio. Kwani mtoto akikosea hatuchapi? Mwana anayependwa baba yake huwa anamrudi. Ukiona haurudiwi na baba yako au mama yako, umechukiwa. Hiyo sio dalili ya kupendwa. Ukiona fimbo hazijakuandama na wewe ni mtoto pale nyumbani, ujue haupendwi. Ndio kinyume chake. Kiona kila dakika umekosea kidogo, wamekuita, njoo hapa, kaa chini. 1 2 3 hakijaenda sawa. Tena kesho njoo kaa. Kwa nini umefanya 1 2 3? Ujue unapendwa sana. Mtoto anayependwa ndio dalili zake. Hawamwachi akosee wakamwacha hivi salama. Akikosea lazima wamuite wakae naye, kwa kuwa anapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wetu wa mbinguni anakuita, hii ni sauti yake. Anakupenda. Anataka utengeneze. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjue Mungu. Jua utendaji wake. Jua anayoyapenda.